Huko Kisumu, hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga imemsimamisha kazi daktari aliyeomba mlungura ili amtibu msichana aliyebakwa. Inasemekana Daktari Didan Ong'ong'a alimwambia mama yake msichana atoe shilingi 150,000 kabla ya kumfanyia upasuaji wa kurekebisha majeraha aliyopata msichana. Ouko Okusah anaarifu zaidi.
Kulingana na mamake mwathiriwa, mwanawe alianza kuugua nasuri, yani fistula, baada ya kubakwa.
When that happened, tulimpeleka hospitali, akapata hizo masurgeries, akafanyiwa hizo operations. Alafu sasa mtoto alikuwa na hiyo fistula, alikuwa anatokwa na choo na huku mbele, so madaktari waka opt wamtolee intestines nje, ndio huku chini ipone, ndio arudishiwe.
Lakini ulipofika wakati wa hali ya msichana irekebishwe, alitamauka.
Daktari naye anasema tutoe pesa.
Daktari alimsajili kwa upasuaji mdogo, lakini siku ilipofika hakuonekana.
Tukaambiwa ati daktari hayuko, ameenda wapi? Ameenda leave. So mi sielewi cause imekawia, it's almost a year tangu hiyo kitu ifanyike mpaka saa hii mtoto wangu haendi shule.
NTV imefichua kuwa hiyo haikuwa mara ya kwanza kwa daktari huyo kuhusishwa na kisa cha utovu wa nidhamu.
We've done our investigations and we have acted. And it's unfortunate. One, the hospital did not have any issue with the charges.
Msichana alibakwa Septemba mwaka jana katika mtaa wa Manyatta. Ouko Okusah, NTV,